Leo nitaangalia zaidi kuhusu challenge kadhaa ambazo nilikutana nazo kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport ambao ni Terminal 3, kwa lengo tu la kutaka kushare na wewe kama msafiri ambao unategemea kusafiri, unajiandaa kusafiri kwenda popote pale duniani. Jambo la kwanza ni kuhusu uhaba wa dola kwenye nchi ya Tanzania na most especially pale airport kwenye haya maduka ya kubadilisha dola, lakini pia kwenye benki kwa ujumla. Nitaeleza baadhi ya scenario ambazo nimekutana nazo ambazo binafsi nahisi kwamba inafaa zifanyiwe kazi, kwa sababu dunia inavyokimbia na sisi tunakimbia, yani kwa maana ya kwamba haturudi nyuma na sisi tunaenda mbele. So hizi ni update mbalimbali kwa ajili ya wasafiri kadhaa ambao aidha ndio unajipanga kusafiri kutoka Tanzania kwenda Amerika au kwenda nchi yoyote ile ambayo wewe unataka kwenda. Jambo la kwanza, wakati nilipokuwa nataka kulipia tiketi yangu ya ndege ya kuja huku, nilitakiwa kulipia kwa dola. Kwa hiyo jambo la kwanza tunazungumza leo kwa habari ya tatizo la dola na ni namna gani wewe kama unasafiri sasa hivi unaweza ukafanya ili kuepukana na nini? Na usumbufu wa kukosa dola. Okay? So tatizo la kwanza lilianzia pale ambapo unatakiwa nilipe tiketi na tiketi inatakiwa kulipia kwa dola. Okay. Nikaenda benki kuchukua pesa kuhamishia kwenye akaunti ambayo ninapaswa kulipa tiketi. Cha kwanza nikaambiwa kwamba siruhusiwi kutoa zaidi ya dola 500 na tiketi ilikuwa ina kosti zaidi ya dola 500. Kwa hiyo moja kwa moja hapo nikakwama kwamba siruhusiwi kutoa zaidi ya dola 500. Hii video nafanya kwa sababu wewe unajipanga kusafiri au wewe ni msafiri na scenario kama hii inaweza kukukuta. So unafanyaje? Maanake ni kwamba kwa siku siruhusiwi kuhamisha zaidi ya dola 500 kutoka kwenye akaunti yangu kwenda kwenye akaunti nyingine. Yaani akaunti yangu ni akaunti ya shilingi kwenda kwenye akaunti ya dola, siruhusiwi kuhamisha zaidi ya dola 500. Binafsi naona that's not fair, kwa sababu kama nina pesa zangu, okay, nataka kutumia pesa zangu kwenye njia ambayo nataka kutumia, why do you limit like that? Na hiyo ni limit ndogo sana, dola 500 ni kama milioni 1 na okay, na so I was already nilikuwa nimeshakuwa nimeshikwa, yani sikuweza kufanya malipo. So kilichofanyika, ilibidi sasa nitoe hela kwenye hiyo akaunti ya shilingi, alafu ni request namna ya kulipa kwenye akaunti ya shilingi kwenye airline. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, nilipofika Dar es Salaam, sababu hapo nilikuwa nafanya transaction ya benki nikiwa Mwanza. Nilipofika Dar es Salaam na kwenye uwanja wa ndege wa Nyerere International Airport Terminal 3, na nikatoa pesa tena kwenye zile ATM zilizoko pale kwenda kununua dola. Lengo ilikuwa ni nini? Lengo ilikuwa ni kupata angalau dola kiasi fulani za kuweza kutumia napokuwa safarini. Ajabu ni kwamba baada ya kutoa hizo shilingi nilikuwa nimesha check in mabegi, kila kitu nilikuwa nimeshafanya. Unaona? So ilibidi tena nitoke kwa sababu haya maduka yote ya kuchange pesa hapo ndani, maduka hayakuwa na pesa au hizo bureau change hazikuwa na change. Maanake ni kwamba dola haipo. Nilikuwa nasikia wanasiasa wakisema dola haipo, nasikia dola haipo, lakini binafsi ilikuwa haijawahi kunikuta, but this time ilinikuta kwamba hakuna dola. Ikabidi nitoke Terminal 3 kwenda Terminal 2 kurudisha tena hizo fedha kwenye akaunti ya benki ya Tanzania, kwa sababu ilikuwa ni kwamba sasa nikisafiri na hiyo keshi ambayo ni ya shilingi kuja nayo Marekani ni useless, kwa sababu Marekani siwezi kupata mahali ambapo naweza nikanunua dola nikauza shilingi, unaona, mpaka nikauza shilingi ya Tanzania. So ikabidi nitoke tena Terminal 3 kwenda Terminal 2 kwenda kutafuta kuweka kwa wakala wa CRDB, kuweka pesa kwenye account ili irudi. Kwa nilisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Marekani bila dola hata moja, kwa sababu haikuwepo dola. Leo najaribu kukushare changamoto ambazo nilipitia wakati nakuja Marekani, ili kama wewe ni msafiri ucheki namna gani unaweza ukaepukana nazo, kwa sababu inaweza usipate mbinu za kujiongeza faster, namna gani unaweza ukachanganya akili faster, at least ukapata dola au vitu unavyopaswa kufanya. So moja kwa moja hapo kwenye eneo la dola, Umeona scenario, nitaka kununua tiketi, naruhusiwa kutoa tu dola 500, okay? Nimefika airport, nataka nipate dola hata 200, zimekosekana. So uhaba wa dola ni mkubwa sana kwenye nchi ya Tanzania. Ushauri wangu ni kwamba kwa watu wa serikali na watu ambao wanahusika na masuala ya fedha, dunia inaenda hivi, sisi tusirudi nyuma. Unaona mpaka hapo? Yaani vitu vidogo vidogo kama hivi sometime huwa vinakera sana. Yaani kuna namna ambavyo unajikuta kwamba hata usipotaka stress, unajikuta tu mazingira yanakulazimisha kuwa na stress. So na mimi naamini kuna watu ambao wamepewa kazi kwa ajili ya kushughulika na masuala ya hivyo, kuna wizara mbalimbali, kuna vitu kama hivyo ambavyo mimi naamini mtu akichemsha kichwa usiku na mchana ili mradi nchi iende vizuri inavyotakiwa, I believe, okay? Siamini kama kuna kitu ambacho kimeshindikana, lakini sasa lazima kila mtu awe responsible. Kwa hiyo unaona benki nilikosa dola, naambiwa naruhusiwa kutoa dola. Sio kwamba hazipo dola benki, zipo, lakini siruhusiwi kuchukua zaidi ya dola 500 kwa siku. At the same time natakiwa nilipe tiketi. Kwa hiyo unaangalia kuna visheria sheria vingine au zingine ambazo zinaweza kusababisha ukakwama hata kama una pesa, hata kama una sababu za kutokukwama, utajikuta unakwama. Umeona mpaka pale? It was a challenge, it was a challenge. Yani katika hizo wiki mbili ilikuwa ni challenge kubwa sana. Okay. So nimefika sasa, nimekosa dola, nimerudi, nimeingia. Nataka nitoe ushauri ufuatao kwenye uwanja wetu wa ndege wa Terminal 3. Kwa mfano, kwenye zile nani za kuchajia simu, ukiingia kwenye uwanja wa Terminal 3 utakuta viti viko katikati ya ukumbi ule wa lounge ya kusubiria ndege kwenye juu kwenye mageti. Sasa poti za kuchajia simu ziko ukutani, okay? Na zimekaa umbali at least kama mita 5 kutoka moja kwenda nyingine, lakini nazo hazifanyi kazi. You understand? Airport ni kama stendi ya ndege. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanasafiri, na moja kati ya kitu cha muhimu sana kwa msafiri ni charge, kwa sababu you need to charge your phone ili uweze kuwa online, uweze kuwa unapatikana huko unakokwenda. Sasa unapoingia mahali unakuta kwamba umeme ni haupatikani, yani airport haina umeme, inakuwa ni ngumu sana. Lakini pia kwenye viwanja vingine vya ndege, kwa mfano kama ule uwanja wa Doha, kwenye viti unavokaa hapo hapo ndo unachomeka simu ya ndo unachomeka simu. Yani mainjinia wametengeneza mfumo kwamba hapo hapo kwenye viti ndo kuna sehemu za kuchomeka simu. Sisi mainjinia wetu waliotengeneza uwanja wa Terminal 3 hawakuwaza, hawakutumia akili kwamba mtu atoke kwenye kiti hapa aende akachaji simu kule ukutani na hamna pa kukaa. It's just a common sense. Ni kitu kidogo tu cha kuwaza kwamba huo ni uwanja wa kisasa, uwanja wa kisasa wa ndege kama inavyojulikana huko Tanzania kwamba ni uwanja wa kisasa. Ingawaje sasa kwa wale ambao wamesafiri utagundua kwamba uwanja wetu wa ndege wa kisasa wa Dar es Salaam kwa nchi kama ya Marekani, yani huwezi hata ukaufananisha na uwanja wa kijijini Marekani. To be honest with you, na sio kwa sababu ninaponda nchi yangu, no, lakini natamani sana tufanye vitu ambavyo tunaenda na wakati. Huo uwanja umejengwa juzi tu, hauna miaka mingi, lakini umejengwa juzi wakati tayari ni kama umeshapitwa na wakati na umejengwa juzi tu. You understand? Vitu kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho mimi huwa nashangaa, ukipanda ndege kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam, Mwanza mnachekiwa mizigo, okay? Mnachekiwa mizigo kila kitu. Cha ajabu ni kwamba ukifika tena Dar es Salaam unapita mzigo wako kwenye x-ray machine kwa ajili ya kuchekiwa tena. Swali ambalo unajiuliza, huko angani tulisimama saa ngapi mpaka tukaweka vya nyinyi kuvicheki tena? Tulisimama saa ngapi? Tulipitia stendi ipi tukashuka tukachukua viwekezo ambavyo haviruhusiwi kuwekwa ndio nyinyi mje mkague? Kuna vitu vingine ni common sense, yani una make common sense. Kwenye nchi za wenzetu hizi, ukisha check in kwenye airport moja, ile airport ambayo una exit unaenda tu kwenye baggage, zile baggage ya kwenye luggage whatever, sehemu ya mizigo. Ukishachukua mzigo wako huyo unachapa safari. Hapo Dar es Salaam ukishachukua mzigo wako kwenye kale kasehemu kakusubiria mizigo, eti unapita tena kwa bwana fulani kakaa hapo kwenye x-ray, anascan tena mzigo, anascan tena begi. Kitendo hicho kinatengeneza jamu isiyo na maana yoyote.
Tujaribu kufanya vitu ambavyo vinajaribu kuokoa wakati na sio kupotezea watu muda for no reason, eh? Watu wanapotezewa muda bila sababu. Sasa mi nimetoka Mwanza na ndege, nimesimama wapi huko angani nikachukua kitu nikaweka kwenye begi ambacho mnahitaji tena kukipima? Vitu kama hivyo sidhani kama inahitaji akili sana kuweza kufikiria kwamba doesn't make sense. Ndio nimetoka kwenye ndege, nimeweka kitu gani saa ngapi? Kama ni madawa ya kulevya nimeyaweka saa ngapi? Kama wenzenu Mwanza wameshakagua, nikifika Dar es Salaam nikichukua mzigo wangu niacheni nisepe, nikimbilie maisha, mambo ni mengi, muda ni mchache. Hizo ni kero mbalimbali ambazo nimekutana nazo kwenye viwanja vyetu vya ndege vya Tanzania, na ninafikiri kwamba tunahitaji kubadilika, tunahitaji kwenda na wakati, tunahitaji kuelewa kwamba people are really wanakimbia. Sawa. Amsterdam nakubali kwamba kuna ukaguzi, kwamba umetoka zako Dar es Salaam umefika Amsterdam, kama una kibegi chako cha mgongoni, of course lazima utakaguliwa. Kwa nini? Kwa sababu ile ni hub, ile ni connection ya kutoka Afrika kwenda kwenye mataifa ya Ulaya, mataifa ya mbali, ambao haya mataifa ya mbali wana standard zao za masuala ya kiusalama na wameinvest hapo Amsterdam ili uweze kufanyiwa screening. Sasa mimi ni Msukuma, nimetoka Mwanza, nimekuja na begi langu kutoka Mwanza, pale Mwanza nimekaguliwa, nafika Dar es Salaam pale naanza kukaguliwa tena. Sidhani kama hiyo ina make sense. Kwa hiyo ni vizuri watu wa viwanja vya ndege tujaribu kutumia hekima. Yaani sio lazima tujiendeshe kama marobot, no. Tujaribu kutumia hekima kwamba okay, huyu mtu kashakaguliwa Mwanza, Mwanza alikuwa safe, hakuna kituo chochote, amefika hapo aweze kuruhusiwa ku exit. Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu. Kama hujasubscribe, naomba subscribe, like na comment. Leo najaribu kushare kero mbalimbali nilizokutana nazo wiki mbili wakati najiandaa na safari yangu ya Marekani. 2 weeks before I travel. Ni kero gani? Ili na wewe si wiki mbili kabla hujasafiri ndo wakati wa kutengeneza kila kitu kuweka sawa kwenye maswala ya safari yako. Okay? Maswala ya safari yako unaposafiri wiki mbili kabla huwa ni za msingi sana kuweza kuweka safari yako iweze kukaa sawa. Naomba kama hujasubscribe channel yangu fanya hivyo, lakini pia YouTube ni ArrivalTV, TikTok ArrivalTV, Instagram Arrival.tv. Vitu vyote hivi ukifanya vitakusaidia kupata dondoo mbalimbali. Mimi hapa naongea tu, ni show ambayo ninaongea tu, lakini napoongea hivi kuna mtu anapata kitu fulani ambacho unakielewa, ambacho kama sio leo ni kesho kinaweza kukusaidia kwenye masuala ya safari. Jambo la mwisho, wakati naingia kwenye check in ya Nyerere International Airport Terminal 3, nilikuwa nina dagaa, nilikuwa na dagaa kilo 4. Okay? Dagaa kilo 4. Hizi dagaa kilo 4 zilivyochekiwa hapo, waliocheki hizo dagaa kilo 4 wanataka niongee na watu wa mali asili, eh? Watu wa si bwana samaki. You understand? Bwana samaki, niongee na wewe bwana samaki kwa dagaa kilo 4 ambazo nakuja kula mimi hapa. Doesn't make sense, doesn't make sense at all. You understand? Lakini nashukuru Mungu huyo aliyekuwepo hapo siku hiyo alivyoona nimechomoa makamera naanza kufanya recording, akawa mstaarabu akasema basi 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 nenda. Lakini siku hiyo ilikuwa nifanye recording, okay? Na mimi najua airport ni public place, kwa hiyo hamna mtu angenizuia hapo kufanya recording. Japokuwa kuna kajamaa eti kalikuja hapo kaniambia uruhusi kurekodi airport, kwani kuna issue gani hapo zaidi ya kuweza kuficha? So tujaribu kubadilika, tujaribu kuwa na uelewa, tujaribu kuona kwamba sisi sio maroboti. Hiyo ni kero nyingine. Lakini pia kuna hao watu wa mawakala wa ndege hizi, unakuta hawajui kwamba, kwa mfano, jana nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye yuko Marekani, yuko upande wa Kansas City. Wakati alipokuwa anasafiri, na mimi ndo nimemkatia tiketi, nimemfanyia safari yake kila kitu. Wakati alipokuwa anasafiri, ndege yake ilikuwa inatoka Dar es Salaam inaenda Nairobi, inatoka Nairobi inaenda New York, kutoka New York inaenda Kansas City. Sasa wakamwambia kwamba mizigo yako utaikuta Kansas City, wakati sio kweli, kwa sababu huyu mteja wangu port of entry yake ilikuwa ni JF Kennedy, New York. Kwa hiyo maanake ni kwamba mabegi yake atayakuta JF Kennedy, then atayacheck in tena kwenye ndege ya kwenda Kansas City. Matokeo yake wakamislead. You know? So hawa watu pia wanaofanya kazi kwenye hizi agency za ndege, kwenye viwanja vya ndege, at least muwe na information za kutosha ili ku make sure kwamba You don't lead people, you don't mislead people kwenye njia ambayo haitakiwi. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu, niko Washington State, Marekani. Leo nilikuwa nazungumza kero nilizokutana nazo wiki 2 kabla ya kusafiri, hasa katika viwanja vyetu vya ndege na masuala mbalimbali. Kero yangu ya mwisho ni kwa shirika letu la ndege la Air Tanzania. Air Tanzania, nataka muelewe kwamba kwanza sisi we are proud of you guys kwamba you're doing good, but kitu kimoja ambacho yani toka nimesafiri, toka nimeanza kusafiri na Air Tanzania, na labda niseme kwa nini napenda mimi Air Tanzania kwa Tanzania, kwa sababu wana ndege mpya na clean. Okay? Unajua unaposafiri kwenye ndege, so unasafiri kwenye ndege mara kwenye kioo hapo unaona kutu, mara unaona vumbi. No, at least ndege clean, ndege mpya, you feel like you have the taste. Unakuwa na taste ya ndege, umeelewa? Shida ya Air Tanzania ni flight cancellation. Yaani mimi nikiwa nataka niende kitu ambacho natakiwa nifanye kesho kutwa, siwezi kupanda Air Tanzania kesho kutwa asubuhi, lazima nipande kesho. So nitagharimika kulipa tena hoteli mara mbili. Nakupa mfano. Wakati nakuja Amerika, nimetoka Mwanza leo nasafiri kwenda Marekani kesho jioni. Wakati kama ingekuwa kuna system nzuri hapo ya Tanzania, unaweza ukatoka siku hiyo hiyo ukaconnect flight. Mimi I don't trust Air Tanzania kuconnect flight kwa sababu ina tabia ya kucancel safari sana. Naelewa kwamba changamoto ni uhaba wa ndege. Kama ni hivyo, you guys be open, mweke wazi tu kwenye system kwamba tuna ndege chache, kwa hiyo flight schedule ni 1 2 3, kuliko mteja anakata ndege akijua kwamba itakuwa hivi, baadaye mnaanza kuyatuma ma message flight cancellation, flight cancellation na vitu kama hivyo. You understand? Kuna siku mimi nimewahi kuchelewa kwenye kikao maalum kabisa. Yaani nimepanda ndege ya Tanzania, nimefika airport Mwanza saa 4 usiku, nimekuja kuondoka Mwanza sijui ilikuwa saa 9, nimekuja kufika Dar es Salaam saa 2 asubuhi. Tumepita mara Kilimanjaro mara. Listen guys, usafiri wa ndege kwenye dunia sasa hivi ni usafiri wa muhimu sana, kwa sababu watu wanaenda na muda. Why don't you try to be so professional kwenye masuala ya flight schedule ili at least watu waweze kufanya nini, waweze ku make up. Kumbuka leo na share kero wiki 2 ambazo nimekuwa naandaa safari yangu ya Marekani, kero nilizokutana nazo ambazo hazina sense. Mfano ku cancel flight hai make sense, kwa sababu ina maana kwamba kama una ndege chache basi unapanga safari kulingana na hizo ndege, at least watu waweze kuwa on time. Okay? Lakini cha pili, unakaguaje mzigo? Mimi nimetoka Mwanza nimetua Dar es Salaam, unakagua mzigo huko angani, nimepitia wapi nikaweka dawa ya kulevya hapo au nikaweka kisichotakiwa. Watu wakishafika hapo Terminal 2, ruhusuni watu wakimbie na maisha. Maisha ni magumu, watu wanataka kuwahi muda na nyinyi mnawapotezea muda with no reason. Unanipitisha kwenye x-ray ya nini wakati tayari nimeshapima mzigo? Mbona kwenye nchi zingine hawana huo ujinga? Huwezi kutoka hapa nani Washington kwenda Texas, alafu kafika Texas ukaanza kukaguliwa. Ukifika Texas unachukua mzigo wako huyo, unazama unaenda zako. Nyinyi kwa nini mkague tena? Mnatafuta nini? Mnatafuta umaarufu au mnatafuta kupotezea watu muda? That's what I don't like. So we got to change. Lakini pia maswala ya kutuambia tulipie maliasili dagaa kilo 4 za kuja kula, that doesn't make sense. Lakini pia serikali ifanye mpango wa maswala ya dola. Dola, mimi nilikuwa tafuta dola 100 tu, nilikosa dola 100. Okay, fanya hivi, kama unasafiri nenda kwenye benki yako, update kadi yako iweze kufanya malipo online. Okay, connect kadi yako na Google Pay iweze kufanya malipo online, alafu safiri tu na cash ambayo ipo kwenye kadi, alright, ipo kwenye benki, ili usije ukachemka na kukosa dollars. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu aka mzee wa secondary inspection. Naomba unisubscribe hiyo channel yangu, follow, share. Kama una swali lolote una comment, kama unajifunza chochote usikae kimya, talk to me, let me know. Kama unataka chochote nizungumzie, una point yote ambao una kero yote nizungumzie kuhusu masuala ya safari, let me know guys, I'll be so glad to do that. Na niseme kwamba sasa hivi tutakuwa tunachapa content day after day. Leo ilikuwa ni kero nilizokutana nazo 2 weeks before nisafiri na namna gani unapotakiwa kujipanga ili usiweze kumess up. Hii ni pamoja na ku make sure kwamba dokumenti zako za safari ziko clear, passport, sijui nini sijui nini na vitu kibao Kama hivi. Asante sana. I love you all. See you again.